Cambridge George sasa amepewa jina jipya na jamii ya Wasamburu, na sasa kwa Wasamburu ataitwa Prince George Lomnyak. Hii ni baada ya jamii hiyo kuamua kuandaa sherehe ya kufana ya kumpa mtoto huyo wa miezi 4 jina hilo jipya na kutoa zawadi ya fahali na mbuzi na kwa wazazi wake George na mkewe. Na tunaarifiwa kwamba wazee wa jamii waliofanya sherehe hiyo katika eneo la Wamba, kaunti ya Samburu, wamesema hii ni njia mojawapo ya kushukuru familia teule Uingereza kwa ukarimu ulioonyeshwa kwa seneta wa Samburu Sammy Leshore alipopigwa risasi na majambazi. Karonderi na taarifa kamili.
Mtoto wa mwanamfalme William na Duchess wa Cambridge, mwanamfalme George wa Cambridge sasa ana jina jipya la Kisamburu, Prince George Lomnyak. Lomnyak yani aliyebarikiwa.
We pulled our little resources to see that Prince George Lomnyak William get our gift, however small it is. That is our culture.
Licha ya kuwa mwanamfalme huyo wa miezi 4 yuko Uingereza na wazazi wake, kama desturi ya Wasamburu, mtoto hapewi jina tu, lazima kuwe na sherehe maalum. Na katika kijiji hiki cha Namunyaka ndipo sherehe ya Prince George Lomnyak ilipofanyika. Na hapa fahali watatu, ndama na mbuzi mjamzito walitolewa kama zawadi kwa familia hii teule. Zawadi zilizokabiliwa balozi wa Uingereza Kenya Dr. Christian Turner kwa niaba ya Prince William na familia yake. Wazee wa kijiji walisema kuwa wanatoa shukrani zao kwa babake William mwanamfalme Charles kwa ukarimu alioonyesha kwa seneta wa Samburu Sammy Leshore aliyepigwa risasi na majambazi akiwa pamoja na mbunge wa Lagdera Mohamed Shidie ambao hadi leo wanatumia vita vya magurudumu. Turner ameeleza kuwa uhusiano baina ya Kenya na Uingereza uko imara na utazidi kuwa.
Shukuru nyote sana sana kwa kujitolea kwenu, ukarimu wenu na pia kwa zawadi zenu.
Carol Nderi, KTN, Samburu.